Naam, ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo, imani yangu kubwa ni kwamba wewe ni muheri wa afya. Nikualike tena kuungana nami Thompson Unjibata Ngalwa William katika makala ya Info Minute. Leo tunadema katika misitu ya Fizi, Uvira na Mwenga ambako kunaripotiwa kuonekana kwa wimbi kubwa la askari jeshi wanaovalia magwanda ya jeshi la Rwanda na wanazungumza Kinyarwanda. Kuna taarifa kwamba wanapatikana Masangu, na kwenda kuungana naye msemaji wa vuguvugu la wananchi wanaokataa kugawanyika kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaitwa IPCB. Habari za kwako ndugu msemaji, unanipata kwa hali faswa?
Na habari ni salama kabisa, habari ni salama. Ni mimi kabisa msemaji wa IPCB Samuel Mayele.
Samuel Mayele, tunazungumza nawe ukiwa wapi muda huu?
Mkizungumza na Samuel Mayele akiwa kwenye mtandao huko juu milimani ya Masango, yani Malimba.
Tumepata taarifa za kwamba jeshi la Rwanda linapatikana huko. Hizi taarifa zikoje?
Wow, hiyo ni neno la mzuri kwa hiyo swali ambayo umeulizia kabisa. Upande wa nani wa Masango kweli hao wanajeshi wa Rwanda wakiwa pamoja na Nyamsarawa na wengine watu wamoja wa Katari wakiletwa huku wakitoka ngambo za Kitoga kukuja shambulia na kusogelea vibaya vibaya katika eneo ya Masango, kwa sababu kila mmoja anajua hali ya huku ni dhaifu, lakini sisi hatuitiki ile maneno ambayo inapitikana huko.
Mlijuaje kwamba ni jeshi la Rwanda? Hamjafananisha kimavazi, kilugha, mlijuajuaje kama ni jeshi la Rwanda?
Ndiyo tumetuma watu, hiyo ni kweli, tumetuma watu wamefika wakajionea wenyewe, kaona hiyo siasa ni ya kuleta giza katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Bwana Mwariri, unajua ya kwamba pasi ya huku milimani ni hapo ambao inakuwa surveillance strategy ambao wanazozifanya wakiingilia makanika naye ili wapange maneno yao, wakishuka wafanye hiyo, naelewa, kwa sababu ukiangalia huko Kitoga unajua makanika nani Nyamsaraba anasema tamani wote ni wamoja, wanaendelea tu kutatiza na kuleta watu wa vuguvugu ambao sisi wamoja hatuelewe, lakini ndiyo hali iko vile tumewaona na tunawaona kama ni kweli ni hao ambao wametoka Rwanda na wakiwa pamoja na wale watu ili watuletee mambo yasiyowezekana katika milima yetu ambayo watu walikuwa wanaanza sikia ukiwa na amani kwa sasa.
Mliwatofautishaje wao na watu wa makanika? Maana kimaumbile sura ni moja. Sasa mtaanzaje kusema tu kwamba wametoka Rwanda?
Bo, hata kutembea yao na kusema ni wamoja, nasema kama ile kama sisi wamoja tumewaona, tumeona kama kweli morphology yao ni wale wa kutoka Rwanda wakiwa pamoja, kama vile unajua nchi ya Kongo inavamiwa na wale wauni wa kutoka Rwanda, na ili watuzoee sana, lakini kusema yao na kutembea na mawazo yao tumewatambua kama wako pamoja na makanika na Nyamsaraba na wale wengine ambao wamekuwa sasa vile wakolabu wao ni hivyo. Bwana Mwariri,
Kwa muda huu wanapatikana wapi?
hao wamoja wameingia wakiwa pamoja na ule Nyamsaraba na kundi yake pa Masango, wengine Kitoga, wengine Kajembwe huko Itairo.
Mnawakadiria kiwango cha idadi gani?
Au idadi yao ndiyo kabisa inaweza ikakuwa kama vile watu 300 na kuendelea.
Lakini maeneo hayo si kuna operesheni za pamoja kati ya jeshi la taifa la Kongo FARDC na vikosi vya EAC kutoka Burundi?
Kombo kunakuwa kaa
Alo?
na pia huko Magunda, sijui kama unanielewa hapo.
Nilikuwa nimekupoteza kidogo, network ilikuwa inasuasua. Mimi nilikuwa nimeuliza maeneo hayo kuna operesheni zile zilizoanzishwa za pamoja kati ya jeshi la taifa la Kongo FARDC na lile la EAC kutoka Burundi. Sasa vipi hawajawagundua hao mnaowataja wameingia kutoka Rwanda?
Najua ya kwamba siasa ambayo iko inapitikana huko, sisi wamoja hatuko ndani, kwa sababu tumeona maneno ambayo inapitikana kweli, sisi inatuonesha huzuni sana.
Wanajeshi wa taifa ya FARDC wanakuwa hapo Bijombo na kambi kubwa sana, yani regima yote iko hapo, lakini inakuwa kimya, wakiwa tu sawa vile hawasemi na waoni kitu ambacho kinaendelea. Lakini tukifika huko fasi ya Magunda, Itombwe na Masango, Malimba na nani Kitoga wako, lakini huko wanajeshi wa Burundi wa Kongo hawako pale, na kila kinachoendelea kule sisi vraiment hatukione kama kinaweza leta tunda nzuri.
Lakini kuna hizi taarifa za mapigano ya Red Tabara na vikosi vya Yakutumba huko. Hamjafananisha kwamba Red Tabara mkawafananisha na hivyo vikosi mnavyotaja kwamba vimetokea Rwanda?
Hiyo vikosi ile ni bongo kabisa, hakuna ambaye tunaweza kufananisha kama ni Red Tabara ambaye ametokea huko Kitoga. Wa kweli kweli tumeingia ndani tumeona ya kwamba haiko wa Red Tabara. Red Tabara iko huko ngambo ya Itombwe mbali sana huko Lulenge, ndipo ambapo mapambano yamepitikana huko mwajuma zilizopita, kiwa kati ya Mzalendo Yakutumba kama vile General na mambo yamepitikana huko, kila mmoja amesikia. Vita iko mbali sana na huko vijiji ya Masango Bijombo.
Sasa hao askari 300 wanaovalia mavazi ya Rwanda ambao nyinyi mnasema kwamba inawezekana ni jeshi la Rwanda waliingia hapo Masango, Kitoga na maeneo yote unayoyataja Kajembwe tangu wakati gani? Tangu siku ya ngapi?
Hao wamefika hapa tarehe 21, 22 wakitokea huko, lakini wako wengine walikuwa washaingia ndani sawa ngapi ngapi, wakija kama vile nishakwambia, morphology yao ni moja, mavazi yao zinafanana, ni huko Rwanda, na wakiwa tu pamoja. Na mnajua mpango ya Makanika ni ya kusema ya kwamba usalama usionekane na nchi igabuliwe. Na sisi sasa kama vile watu wa IPSB, yani wazalendo, hatukubali na tutakubali hiyo maneno ambayo wanatuletea huko, na tunaonesha ya kwamba mipango yao sisi wamoja tunaijua vizuri, isi wanatembea mchana na usiku.
Hapo Masango walipoingia hakuna FARDC, jeshi la taifa la Kongo?
Hapo Masango ni kusema ya kwamba ni wanajeshi wa Burundi, yani Tafoki nje inakuwa hapo, wako Itombwe fasi wanaita Magunda, wako fasi wanaita Masango, Masango Nyogombero ndio wako na kaa yao. Tukifika Malimba kuna kuwa wanajeshi wa Burundi, Kitoga kwa wanajeshi wa Burundi. Ndio maana hiyo maneno haendeki. Hata mimi nimejitahidi kuzungumza na wakuu wa Warundi nikiwaonesha hiyo maneno, wamesema ya kwamba adui wao ni Red Tabara na FNL, lakini adui wao bwana Mwariri haiko kusema magrupe za zingine ambazo zinaweza toka sijui Rwanda, hawajui hizo, lakini wanajua FNL na Red Tabara tu. Lakini wakija ya kwamba watafutishe nani mwingine ambaye anajiunga kufanya vitu haviendeki, wakasema hawa hawana ule adui. Na mimi nikawaambia Makanika na wale wengine wao ndio wanaendelea kutatiza, ndio hivyo tukakuwa sawa tumebishana nao kindani, hatukujua ni nini.
Na hivyo vikosi kutoka Rwanda ambavyo kwa mujibu wenu vimeshaongea na wananchi?
Hawajaongea na wananchi, wamekataa katakata, wataongea nao na hali haiko mzuri, ni dhaifu sana kwa wakaaji ambao wanaishi hapo.
Wananchi wana hofu gani? Wanahofia nini?
Au wanahofia ya kwamba kwa kuona vita inataa panda, inataa kabisa waka, na kwa sababu sisi watu wa IPSB hatutakubali na hatutaitika, kwa sababu malalamiko yetu tunaendelea kuipatia wa jeshi wa taifa, kwa sababu tunatumika pamoja nao, lakini hatuyapata hata suluhisho. Lakini neno la mzuri ni mapambano ambayo inaonekana mbele yetu usoni.
Na je, huko kuna shughuli tangu wameingia, shughuli zingine za kawaida kwa wananchi zinafanyika kama vile kilimo, wanafunzi wa shule ambazo haziko katika migomo, makanisa?
Ndiyo, makanisa ziko zinaingia saa vile mlimo wako wanalima, kwa sababu wameona watu wa IPSB wako hapo wazalendo, na hata wale ambao wanakuja kutoka huko Rwanda wakiwa pamoja na Nyamsaraba Makanika, kwa sababu sisi hatuna kusema ya kwamba huyu wanamhariri viko hivi. Hata naweza kuuliza swali kidogo tu wana journalist wala mhariri, yeye Makanika hajamsikiaka siku moja iko naongelea mwenzake mubaya.
Uyasikiaka siku moja Nyamusaraba iko naongelea mwenzake mbaya, lakini sisi Wakongomani hizo siasa iko sawa tujioni, lakini ya watu ambao wanakuja ni kufanya ni rapport ambayo wameleta ili waendelee tu kudetruire mamilima zetu na nchi yetu nzima, lakini hatutakubali kwa sababu vita iko huko Goma kweli tunaijua, na huku nako wanapenda fujo endelee, na sisi tuko macho na wengine wazalendo tutasimama kama vile wanajeshi na tutafanya kazi, lakini watu kulima kwenda mashuleni na nafasi zingine ni sisi wanategemea, waraia wanategemea sisi kwa kutuona hapo katika mji wa Masango na huko Magunda ni Tombwe, Mwenga, watu wako na amani kidogo, lakini wakisema ya kwamba hawa watu ambao wanatembea tembea wakiwa na silaha zingine zingine na mavazi ya kutoka Rwanda na kutembea tembea hemo italeta giza, na sisi kweli tunajipanga vizuri kama vitaonekana.
Unaposema kwamba Nyamusaraba, Makanika, alafu unageuza ulimi kusema kwamba nyinyi Wakongomani, kuna Mkongomani na kuna Makanika na Nyamusaraba,
Ndiyo wale watu kabisa kuwa Mkongomani na Nyamusaraba, kwa sababu hauwezi kwa kuwa Mkongomani ukiua Mkongomani mwenzako, ukimuiba, ukimchomea nyumba na ukifanya ubakaji, kisha utuambia kwamba uko Mkongomani.
ila vile ufahamu kwamba Makanika naye anakuwa anatetea kwamba nyinyi makundi mengine ya wazalendo mnakuwa mnawanyanyasa, mnawahibia.
Na sisi hatufahamie ile maneno ambayo wanayoyasema, kwa sababu hata na government yetu ya Kongo inajua ya kwamba Makanika kweli anapashwa operation iwe, kwa sababu ni mtu ambaye anaendelea kufanya vitu haviwezekani, na sisi hatutakubali hata siku moja, bwana Mhariri.
Naam, umesema kwamba hivyo vikosi vya watu 300 wanaovalia jeshi, sare za jeshi la Rwanda ambao kwa mujibu wenu kwamba wameletwa na Nyamusaraba na Makanika, kupatikana kwao huko Masango, Kajembwe na kwengineko. Una pendekezo gani kwa serikali? Maana ulimwengu wote hivyo nakusikia. Una pendekezo gani? Maana kuwepo kwao hapo kutoka nje ni usalama umeanza kuzorota katika maeneo hayo. Sasa pendekezo lako?
Ndiyo, kama kweli jeshi la taifa ya Kongo inajua ya kwamba sisi wazalendo hiyo tunayoyasema ni kweli na ni mambo ambayo tunayoyaona macho kwa macho, wajitahidi wapande wafike katika hiyo milima, tusaidiane kwa kazi, kwa kulindia raia usalama wake. IPSB inaomba FARDC yetu ifike huko milimani, kwa sababu watu wameteseka siku mingi, na tutaendelea kukubali, kwa sababu miaka hii tunaenda miaka 7 8, watu wakiwa kwenye ukimbizi, wakiwa katika hali zisizokuwa nzuri, watoto wanasoma katika shida, na wale ambao wametetea hii eneo ni watu wa IPSB. Naweza nikakwambia, unajua hata habari za kiongozi jenerali wangu nani Ilunga Rusesema na wengine wazalendo kutoka huku na huku hawakulala, wakina Rene na wengine hawakulala, wakina Makanaki hawakulala, wakina Ngoma Nzito hawakulala, na mpaka leo hawalali, wako hapo kabisa, wakina Mayele na wengine wakitafuta kazi ya kusema ya kwamba government ya Kongo iwasaidie ili yule mtu ndio adui yetu, na kila mmoja anajua vile. Na hiyo ndio neno langu nataka nikasema, ni kusema FARDC yetu ijitahidi ifike huko milimani, iangalie hali ya watu wanaishi katika milima ya huko juu.
Kwa hiyo nyinyi wazalendo hamna nguvu za kuwapiga hao FARDC wakichelewa na hao jamaa wakiwasha moto, vijiji vinatekwa na kukamatwa.
Ndiyo, ni kusema ya kwamba kama wale waadui kama vile wanasogelea, hiyo ni kusema tuna nguvu sana, tuna nguvu mingi, lakini tunaendelea program ya kupatia ripoti kwa government yetu ya Kongo, kisha nayo tuone jinsi itafanya, kwa sababu ndio wakuu, na sisi pia tunapanga, tunaendelea kumpanga. Unajua bwana Mhariri, operation ni kujipanga, ni kuambia watu unaona jinsi viko moto ikiwaka tuko tayari na tutaiwakisha vizuri vizuri, na tukiwashusha tena mnasema wamefanya vibaya. Hiyo maneno tena hatutaki.
Naam, Mayele, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila laheri na karibu wakati mwingine hapa Iyamba Lyetú TV.
Bye, tunashukuru bwana Mhariri.
Shukran. Alikuwa ni Samuel Mayele, msemaji wa IPSB inayoongozwa na Ilunga Rusesema. Haya, unaweza kucomment kidogo hapo Na nikuombe usubscribe channel ya kwetu na kushare link kwa watu wengine. Endelea kusikiliza matangazo ya Iyamba Lyetú TV muda kwa muda, kadri vile muda unakwenda, tunakuwa tunakuletea makala mbalimbali, vipindi mbalimbali, taarifa za habari, ila pia kipindi chetu maalum kila siku kawaida saa 12 majira ya Afrika ya Kati sawia na saa 1 kamili.